Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya wananchi Young Africans, kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa huko katika kiwanja cha mazoezi. Young Africans bado hawajatangaza pre-season rasmi, lakini tayari kocha mpya ameanza mazoezi na wachezaji wapya ambao wameweza kusajiliwa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Sasa mimi nimekusogezea kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, taarifa na moja kati ya jambo kubwa ambalo limeweza kutokea pia katika kiwanja hicho cha mazoezi. Unaambiwa kuna balaa zito linakuja kutoka ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Pia usajili ambao unakwenda kutambulishwa kwa siku hii ya leo pia nimekusogezea katika taarifa hii, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo naloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka si wengine bali nazungumzia hawa ni klabu ya soka ya wananchi Young Africans, katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kunako na kikosi cha Young Africans, kutokana na taarifa ambayo imeweza kuwekwa bayana katika siku hii ya leo. Karibu bana, klabu ya soka ya Young Africans mara baada ya kuendelea kuweza kufanya usajili wake mkubwa kabisa kunako katika kikosi chao, inaelezwa kwamba mambo yanaonekana kuendea vizuri kabisa miamba hiyo ya soka kutoka Tanzania, Twiga na Jangwani, kutokana na mwenendo mzuri ambao unaonekana katika kiwanja cha mazoezi. Unaambiwa ni balaa zito huko, watu wanafanya maajabu. Unaambiwa vyuma vilivyosajiliwa vinaonesha kile ambacho kinaakisi kabisa kwamba hapa shughuli ipo kweli kweli, kila mmoja anayokwenda kuweza kuiona itakuwa ni nzito kweli kweli katika mchakato wa ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa unaambiwa maajabu makubwa ambayo anaendelea kuweza kuyafanya mchezaji ambaye ameweza kusajiliwa si mwingine bali unazungumzia ni Moussa Balla Conte, miongoni mwa wachezaji ambao walikiwasha kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya hapa nazungumzia Sfaxien, ambaye ametoa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans baada ya kuweza kuwakataa wekundu wa Msimbazi Simba na kuweza kuichagua Young Africans. Unaambiwa pia CV yake Moussa Balla Conte ambaye ni mchezaji wa Young Africans ni kubwa kweli kweli, ambapo CV ya Moussa Balla Conte ambaye ni mchezaji mpya wa Yanga ambaye amesajiliwa kwa msimu 2025-26. Unaambiwa klabu ya Yanga ambayo imekamilisha dili la kiungo wa ulinzi mwenye uwezo mkubwa Moussa Balla Conte ambaye anatokea CS Sfaxien ya Tunisia kwa mkataba wa miaka miwili unaotarajiwa kudumu hadi Juni 30 mwaka 2028. Conte mchezaji wa kwanza kutambulishwa rasmi na Yanga katika dirisha la usajili msimu wa mwaka 2025 26, hatua inayodhihirisha dhamira ya klabu hiyo kuimarisha safu ya kiungo kufuatia kuondoka kwa Khalid Aucho. Taarifa binafsi za Moussa Balla Conte. Jina kamili anaitwa Moussa Balla Conte, amezaliwa tarehe 15 Aprili 2004, ana umri wa miaka 21, uraia ni Guinea, mji wa kuzaliwa ni Kamsar, Guinea, urefu ana mita 1.86, mguu anaotumia zaidi ni wa kulia, nafasi ni kiungo wa ulinzi, yani defensive midfielder. Safari ya Conte kabla ya kutua kwenye kikosi cha Yanga. Conte alikuwa mchezaji ama alikuwa sehemu muhimu ya kikosi cha CS Sfaxien, klabu ya Tunisia ambayo ilishiriki kombe la shirikisho Afrika 2024-25 ambako ilifika hatua ya makundi. Katika michuano hiyo, Conte alicheza dhidi ya Simba katika uwanja wa hapa nyumbani, mechi ambayo Sfaxien ilipoteza kwa mabao 2-1. Katika msimu wa ligi kuu ya Tunisia 2024-25, Moussa Balla Conte alicheza mechi 23 akipokea kadi 7 za njano. Pia alishuka dimbani kwenye mechi 6 za kombe la shirikisho Afrika pamoja na mechi 2 kwenye kombe la klabu bingwa kwa nchi za Kiarabu. Licha ya kuwa bado kijana, Conte alijidhihirishia kama mmoja wa wachezaji wa kuaminiwa katika kikosi cha Sfaxien. Uwepo wake ulihisiwa hasa katika safu ya kiungo wa ulinzi, akiwa chaguo la kwanza kwa kocha wa timu hiyo. Mbio za kumwania Conte, vita kati ya Yanga na Simba. Awali Simba ndio ilikuwa klabu ya kwanza kuonesha nia ya dhati kumsajili Conte. Hata hivyo, Yanga waliingia kwa kasi kwenye mazungumzo na hatimaye wakamshinda hasimu wao huyo wa jadi. Taarifa zinaeleza kuwa dau la usajili alikuwekwa wazi, lakini Yanga walimalizana na Sfaxien kwa makubaliano rasmi kabla ya kupata kibali cha kumalizana na mchezaji huyo binafsi. Conte aliwasili nchini juzi ambako inaelezwa kwamba utambulisho ulifanyika kule, lakini pamoja na yote hayo ni kwamba tayari ameanza mazoezi na kikosi cha Young Africans. Nafasi ya Conte katika kikosi cha Yanga, kwa mujibu wa vyanzo vya ndani vya klabu, Moussa Balla Conte amesajiliwa maalum kuziba pengo lililoachwa na kiungo wa zamani wa Young Africans Khalid Aucho. Aidha, Conte anatajwa kuwa miongoni mwa viungo wa sasa wenye uwezo wa kuhimili mikiki mikiki ya ligi ya Tanzania bara, mashindano ya kimataifa. Kwa mujibu wa taarifa, kocha mpya wa Yanga ambaye inaelezwa ndio pia ameweza kutoa uthibitisho wa kile ambacho anachokifanya Conte mazoezini kwamba ni moja kati ya yale ambayo pengine walikuwa wakiweza kuyahitaji na wameweza kuyafanikisha. Kwa hiyo inaelezwa kwamba shughuli wajipange nayo wapinzani ambao ni wapinzani wa klabu ya soka ya Young Africans. Lakini katika taarifa nyingine inaelezwa kwamba tayari uko Boyeli tayari kwa kujua ama kujiunga na Young Africans, ambapo inaelezwa kwamba huyu Boyeli ni moja kati ya watu ambao ni muhimu kabisa, raia wa Kongo ambaye anatua kwenye kikosi cha Young Africans. Taarifa inaeleza kwamba mshambuliaji mpya wa Yanga Andy Boyeli tayari uko jijini Dar es Salaam akisubiri utambulisho wake rasmi kujiunga na mabingwa wa Tanzania bara. Boyeli raia wa Kongo anatua Yanga akitokea klabu ya Sekhukhune inayoshiriki ligi kuu ya Afrika Kusini. Inaelezwa kocha mpya wa Yanga Romain Folz ndiye alipendekeza usajili wa mchezaji huyo ambaye msimu uliopita alifungia Sekhukhune mabao 7 ya ligi kuu ya Afrika Kusini ambayo mfungaji wake bora alimaliza akiwa na mabao 14 pekee. Msimu wa mwaka 2022-2023 Boyeli alitumikia Power Dynamos ya Zambia ambapo alitoa kiatu cha mfungaji bora baada ya kufikisha mabao 18 huku akitoa tuzo ya MVP. Boyeli ndiye mrithi wa Kennedy Musonda aliyetimkia Israeli baada ya mkataba wake kumalizika na kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Kwa hiyo unaweza kuona ama ukashuhudia Yanga kwamba hawapoi wala hawaboi. Lakini katika kile ambacho Young Africans wanaendelea nacho pia ni kubakisha nyota wao wale muhimu zaidi kwenye kikosi chao, ambapo kila mmoja anakwenda kushuhudia kazi kubwa ambayo inayofanyika ndani ya kikosi cha Yanga, kila mmoja akiweza kuweka bayana ubora wake ambao unatukuka kabisa kwenye kile ambacho kipo wakati huu. Lakini katika taarifa nyingine kubwa zaidi na ya muhimu ambayo ungepatwa kuisikia kwa muda huu ni kile ambacho kinaendelea kwa kikosi cha Yanga, ambapo Khalid Aucho mchezaji wa Yanga ameweza kuuaga uongozi na mashabiki wa Yanga kupitia ukurasa wake ambapo ameandika: Young Africans, familia yangu mpendwa, ninataka kusema kwamba wakati umefika wa kufunga sura hii isiyoweza kusahaulika katika maisha yangu. Katika misimu minne iliyopita nimepata hisia kali kufikia malengo ya ajabu na kujenga kumbukumbu zisizofutika nanyi nyote. Tulishinda mataji ya ligi, tukasherehekea kila ushindi kama familia na kushinda vizuizi kwa uamuzi na ujasiri kwa kila nilipovaa jezi hii. Nilifanya hivyo Kwa kuwa kujivunia na ufahari. Katika muda wangu hapa si nilikuwa kama mchezaji, bali umoja na ungwana mkono kutoka kwenu nyote. Kila hatua za misimu minne imenitia moyo na kujituma zaidi ndani na nje ya uwanja. Kufikia fainali ya kombe la shirikisho la Kafu ilikuwa ndoto yangu ambayo ilitimia. Safari ilikuwa ngumu, lakini kila kitu ilikuwa ni thamani yake. Alhamdulillah kwa wachezaji wenzangu kwa miaka mingi, baadhi yenu mmekuwa familia yangu na marafiki maishani. Hakika nawatakia kila laheri huko mbeleni. Kwa uongozi wa wafanyakazi, makocha, rais wa klabu Engineer Hersi, Bwana GSM, kaka yangu mkubwa Anthony Mavunde, makamu wa rais Bwana Arafati Omar Kimosa, na mwisho kwa mashabiki walioniamini na kunipenda bila shuruti. Hawezi kunishukuru kwa kutosha, unamaanisha dunia kwangu. Unaona bana, akiweza kuwaaga mashabiki wa klabu ya soka Young Africans. Bana, weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment.